Bana, baada ya hivi majuzi Rhino King, msanii aliyekuwa miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la The Mafik, kutangaza rasmi kuwa ameokoka na ameachana na ngoma za kidunia, yani anakuwa anafanya exclusively gospel, yani yeye amemrudia Mungu na amebadilisha maisha yake na vitu kama hivyo hapo. Sasa story nyingine ambayo duniani sasa hivi imeshikilia the internet ni story ya Daddy Yankee kutangaza rasmi kustaafu kufanya muziki wa kidunia ili aweze kumrudia Yesu Kristo, yani aweze kukabidhi maisha yake kwa Yesu Kristo. Sasa Disemba 3 katika ziara yake ya mwisho aliyoipiga katika jiji la Meta, huko kwao Puerto Rico, bwana msanii huyu alitangaza rasmi kwamba anaachana na muziki wa reggaeton, yani anastaafu kabisa na anaamua kufanya muziki wa Injili, yani yeye anarudi kwa Mungu, miguu na mikono na kichwa yote mazima mazima. Alisema kwamba anaona umri ni kama umemkataa hivi, kwa sasa hivi ana miaka 46, so anaona kama this is the right time to go back to God, this is the right time kuachana na reggaeton na kuanza kumwimbia Mungu, kujikabidhi kwa Mungu. Tukumbuke kwamba mkali huyu amewahi kutoa hit songs kibao, tuliona Despacito, ngoma ambayo alishirikishwa, lakini pia ziko ngoma nyingi kama Duro, ziko ngoma kama Limbo, ziko ngoma kibao ambazo amewahi kufanya, lakini pia zikawa hit songs all over the world. Hii imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa nini mtu anaamua kuanza na ngoma za kidunia halafu anakuja kumalizia na gospel? Sijawahi kujua, lakini Kenya tuliona kuna msanii Willy Paul, yeye alianza na gospel, lakini sasa hivi anafanya ngoma za kidunia, so it's a vice versa. Ni chaguo la mtu bwana. Sidhani kama hii itakuwa ina namna yoyote ya utendaji kwamba you have to be doing secular and then you go back to gospel. Sidhani kama kuna utafiti wowote ambao umewahi kufanyika hapo katikati. Nafikiri ni maamuzi ya mtu, kwa sababu mtu anapoamua kufanya kitu huwezi kumpangia. Tumeona bwana, sio kila mtu anafanya hivyo. Isiwe kina Rhino tu na kina Daddy Yankee watolewe mfano. Kuna kina Bahati na kina Willy Paul kutoka Kenya, nao pia wamefanya hivyo. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.